Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Serikali sasa iko kwenye mchakato wa kulifufua shirika hili la uvuvi Tanzania, na linafufuliwa tofauti na kule nyuma ambapo lilikuwa linaendeshwa na serikali. Sasa hivi linatakiwa lifufuliwe kwa ubia, kwa kufanya ubia na sekta binafsi. Kwa hiyo kwenye mkutano kazi wa leo tulipeleka andiko au wasilisho ambalo lilikuwa linaonyesha maeneo ya uwekezaji ya ili shirika tutakalolifufua, maeneo yale ambayo tunafanya kazi na maeneo ambayo tungependa wabia au wawekezaji washirikiane na serikali katika kuliendesha ili shirika. Kwa hiyo tulizialika taasisi za fedha, tulialika benki ya NMB, benki ya NBC, benki ya CRDB, benki ya Posta na benki ya Rasilimali TIB. Lakini vile vile tulikuwa na mashirika makubwa kama NSSF, PSSF, lakini vile vile na tulikuwa na mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji. TAFICO kama ilivyokuwa zamani yenyewe itajikita sana katika masuala ya kibiashara, uvuvi wa kibiashara, lakini itaendesha viwanda ambavyo vitaajiri. Kwa hiyo nani ya kwanza kabisa ni kwamba tunalenga kununua, kuna meli ya kwanza itafika mwezi Disemba au Novemba mwaka huu, ya kwanza kabisa ya TAFICO, na yenyewe inafanya uvuvi kwenye bahari kuu, lile eneo la bahari kuu, kanda maalum wa bahari kuu. Lakini vile vile katika miaka mitano ijayo, minne ijayo, serikali itanunua meli zingine 8 kupitia programu ya IFAD, ufadhili wa IFAD. 4 zitapelekwa Zanzibar na 4 zitakuwa za TAFICO. Kwa hiyo tukianza kuvua, lile ndio eneo pekee ambalo tangu tupate uhuru hatujawekeza. Kwa hiyo tunategemea kwamba tukianza uvuvi katika bahari kuu, samaki wataongezeka labda mara 3 ya tunavyozalisha sasa hivi.
Wote tunafahamu kwamba tuna eneo zaidi ya kilomita 223,000 kule Bahari Kuu, lakini eneo hili lote kwa miaka mingi kama alivyosema katibu mkuu halijatumika au hatujaweka uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo tunaamini hii itakwenda kufungua pato la taifa, lakini pia itakwenda kuongeza faida kubwa sana kwa wale wananchi moja moja. Mnafahamu mpaka sasa hivi kuna wananchi zaidi ya 200,000 wanaojihusisha na uvuvi. Hawa wote wanakwenda kufungamanishwa na kuingizwa katika mnyororo huu wa thamani. Lakini hata fedha za kigeni, mimi naamini kwa kufunguka TAFICO, hii ni sehemu kubwa sana katika kuingiza fedha za kigeni kwa nchi. Kwa hiyo tuna uhakika wa kupata masoko makubwa yale ya kimataifa, na yale masoko makubwa yatatuletea mikataba ya kibiashara.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.